Mambo vipi? Mimi naitwa Fredo Mbunji, hii ni PMTV. Endelea kusubscribe channel yetu kupata burudani zote hapa, au vipi bwana? Leo na update moja kumuhusu rapper Travis Scott, mmoja kati ya marapa wakali na producer mzuri pia kwenye ngoma kadhaa ambazo zimeshafanya vizuri sana kwenye game ya hip hop. Kutoka Marekani, hii ni kubwa inamhusu Travis weekend hii. Kuna video inaonyeshwa akiwa yuko club sehemu ya DJ, wana vibe na washikaji zake, lakini kuna shabiki pia ambaye alivutiwa na vibe hiyo ya Travis, akaja na simu yake akaanza kumshoot, lakini Travis akaonekana kutopenda mchongo huo, akamnyang'anya simu shabiki huyo na hatimaye akampiga nayo kichwani kwa kuirusha, na simu hiyo inasemekana imevunjika kioo chake. Inasemekana wamiliki wa hiyo club walimuita shabiki huyo na kumpoza kinoma noma ili tu asiweze kukinukisha na kupeleka kesi hiyo mahakamani na kuripoti polisi. Wakampatia mpaka pombe za bure ili tu jamaa aendelee kuenjoy vibe ya pale asikinukishe, lakini shabiki huyo inasemekana amekataa, na mpaka sasa hivi kuna taarifa kwamba shabiki huyo kashampata wakili wa kusimamia mchongo wake, na kesi ambayo ameifungua ni kesi ya madai pamoja na kupigwa na Travis katika klabu hiyo. Kama ukicheki hiyo video hapo unaweza kuona vile ambavyo tukio zima lilikuwa limetokea. Na hii si mara ya kwanza kwa Travis kupata misala ya namna hii. Hivi karibuni pia kuna kesi mfululizo huko polisi na mahakamani zikimhusu Travis kuwapiga watu na kuwatukana watu. Sijui nini kinatokea kwa marapa kadhaa na maproducer kadhaa wa Marekani, japokuwa baadhi ya watu wanasema kwamba inawezekana kuzidishwa kwa madawa pia kunapelekea jamaa kuwa na hizi attitude ambazo wanakuwa wanazionyesha kwa mashabiki zao. Nazungumzia marijuana na vitu vingine kama hivyo. Hii ni PMTV, endelea kusubscribe channel yetu ili kupata update kibao. Mimi naitwa Mwipera Fredo Mbunji, Maya Gashishi, selector himself.